Sometimes mtu anakutumia meseji kama hizi ambazo zinaweza zikawa zilikuwa za muhimu au za umbea fulani hivi, alafu anazifuta. Unawaza nitazipataje? Alafu kumuuliza inakuwa au. Okay, leo nitakuelekeza jinsi ya kusoma meseji ambazo zimefutwa katika WhatsApp. Tena ikiwezekana sio WhatsApp tu, katika application zako zozote kwenye simu yako. Ambatana mimi mpaka mwisho wa video hii, kisha una follow account hii kwa kugusa alama ya jumlisha unaiona upande wa kulia hapo kwenye FP, kisha kuwa mwanafamilia. So hatua ya kwanza tutaenda pamoja mpaka mwisho. Hakikisha una like video hii, comment kama umeelewa vizuri, share kwa marafiki zako wajue, save kwa ajili ya baadaye. Utaenda katika Google Play Store kisha uta search GC Recover Deleted Message. GC Recover Deleted Messages, then uta open. Baada ya kuifungua kuna permission ambazo utairuhusu hii app mwanzoni kabisa, then itafunguka mpaka hii. Utaachana na trial na mambo ya kulipia, utagusa kwenye X hapo juu, kisha itafunguka kama hivi. Sasa hapa utatakiwa ku add application zako ambazo unataka uwe unasoma message zake zikiwa zimefutika. Kwa hiyo uta add WhatsApp na app nyingine utaitaka kama message za kawaida labda, so anything ambacho unakitaka. So baada ya kuweza kuadd hapo kwenye WhatsApp utatengeneza folder na zile meseji zilizofutwa ukifungua katika WhatsApp utaweza kuziona kama hivi zinavyoonekana. Zile zilizofutwa zote zinaonekana hapa. So baadaye ukiona kama video zilifutwa zinaonekana hapo na kila kitu. So baadaye nadhani umenielewa vizuri. Comment, like na share, follow for more. Mimi naitwa Zenobiz, natoa tips nyingi kuhusu smartphone.